Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Tina kutokea Donta TV. Niko naye hapa tupige naye story. Kama ulipata nafasi ya kuitazama bado natafuta, lakini pia Madam Boss Lady utakuwa unamfahamu mrembo ambaye unamtazama hapa mbele yako bwana. Huyu ni binti ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya kuigiza ama sanaa ya uigizaji, na vingi anavyovifanya bwana. Sijui hata nisemeje. Mi niseme tu mi nampenda Tina kwa sababu ya akiigiza kwenye roho mbaya yupo, akiigiza kwenye umaskini yupo, akiigiza kwenye roho nzuri yupo. Sijuagi hata huyu binti ni mweke wapi, ila kwenye roho mbaya anafiti sana kuliko sehemu zote. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutapata nafasi ya kufahamu vingi kutokea kwake. Kubwa kuliko bwana, ukumbuke kuna season ya pili ya First Love, na kwa za ndani nilizozisikia huyu bibi hapa naye pia ni mmoja kati ya watu ambao tutapata nafasi ya kuwaona, kwa sababu tunaambiwa matawi yametanuka tanuka mule ndani. Kwao ana tawi lake na yeye pia kashaandaliwa ndani ya First Love. Niko naye hapa, tutapiga naye story na pia tutafahamu vingi kutokea kwake. Tina, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima sijui.
Namshukuru Mungu niko salama.
Muda ndugu yangu, muda hatujapiga umbea. Muda.
Ni kweli mambo ni mengi, muda ni mchache.
Interview ya mwisho tulifanya ni ile ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho tuliyofanyaga wapi? Kule kule kambini kwenu kwa kwanza kule.
Kule maji chumvi kule.
Ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho.
Mkorogwe.
Tangu kipindi kile. Hivi miaka miwili ishapita?
Hapana.
Au mwaka mmoja?
Mwaka mmoja hapana. Rahisi kama miezi.
Mwaka umefika bwana. Mwaka umefika bwana Tina. Ilikuwa mwaka juzi ile ilikuwa. Tena ilikuwa mwaka juzi kwenye mwezi wa Ramadhani kama sikosei. Kama sio mwezi wa Ramadhani basi ilikuwa Ramadhani imeisha tu mbele mbele huko kipindi cha mtoto wa bosi.
Basi mwaka mmoja nahisi.
Mwaka mmoja tayari.
Tayari.
Maisha yanaendaje?
Maisha kama unavyoona, niko poa kabisa kama unavyoniona.
Tajiri umeongezeka? Tu kweli.
Sio shida zangu.
Pesa zako unazo kama zote.
Sinafanya kazi.
Niambie kwanza nini unakitumia kinakufanya unaonekana bado binti mdogo ikiwa muda unazidi kwenda na umri unazidi kusogea?
Ni kujitengeneza tu kama unavyoona. Unajua sisi watoto wa kike tuna mambo mengi sana. Kuna vipako, vipodozi podozi, nini, si unajua? Kwa hiyo ila mimi najiona niko sawa tu.
Au kuna namna unaogea maziwa? Tu kweli.
Amna, situmii chochote zaidi tu ya vipako.
Okay. Na vipako vinaruhusiwa wanasema. Au haviruhusiwi?
Vinaruhusiwa kwa namna fulani.
Kipako chako kwa mfano, yani ukiangalia unapaka kipako cha bei gani?
Kwa mimi hapa kuanzia 150,000.
Kwamba hiyo inakuwa ni full body, yani mafuta sijui serum sijui nini na nini na nini na nini. Jamani, vitu hivi mimi sipo huko, mafuta yangu ya nazi tu yananitosha.
Ni full package.
Inakuwa nini na nini na nini?
Yaani kuna mafuta, kuna ya maji na ya kawaida tu hapa, afu kuna scrub, afu kuna sabuni yake. Kwa hiyo ni full package.
Na mambo ya scrub tena.
Yeah, ni lazima hiyo kwa mwanamke kama mimi mrembo.
Kwa 150,000 inakutosha wewe. Na unatumia kwa miezi mingapi?
Kwa mimi hapa kusema kweli,
Ama boss lady anatumia muda. Wewe sema tu ukweli. Unaweza ukajikuta unatumia kwa mwezi tu hiyo 150,000.
nasema ukweli kwa sababu unaweza ukawa na package, full package, lakini yale mafuta yakawa ni madogo, sawa. Kwa hiyo mimi naweza nikatumia labda maximum kwa wiki 3.
Okay.
Yakaisha, nikanunua mengine.
Hiyo wiki tatu hiyo imezidi sana hiyo, labda hapo siku nyingine umeshinda nyumbani hapo hujapaka paka vitu vingi.
Sijapaka vitu vingi. Kwa wiki 3 mimi yananiisha mafuta na nanunua mengine.
Kwa kila baada ya wiki tatu 150,000 inatoka.
Sasa si 100,000 jamani, my dear.
Kuna namna Donta inaingiza hela sana. Semeni tu ukweli, mnalipwaga bei gani? Yasije akawa yale ya mshahara 500,000 afu huku analipwa 200,000. Shauri zenu. Mimi simo. Sitaki kuonekana mgombanishi. Tuwe wa kweli tu. Kwa mpunga unaingia.
Unaingia ndio.
Kwa maana.
Sana.
Sawa bwana. Tuizungumzie Boss Lady. Mambo yanaenda vizuri kabisa mule ndani, na moja kati ya kitu ambacho wewe umejifunza mule ndani kwenye hii tamthilia ni kitu gani hasa?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu mimi nimecheza kama boss lady. Unajua boss lady kulikuwa na mtu ambaye anacheza kama Nice, sawa? Yule mtu ambaye anacheza kama Nice alipata changamoto. Kwa hiyo mbadala wake nikacheza mimi. Lakini nilitakiwa kucheza mimi hapo kabla. Lakini mimi nikaa nipo kwenye tamthilia nyingine bado natafuta.
Kwa hiyo kukaa kumetokea changamoto ya huyo Nice kutokuwepo tena na kutokuendelea. Kwa hiyo ikabidi mimi nicheze nafasi yake kama Nice. Kwa hiyo nikaingia mule ndani. Kule kwenye Boss Lady kuna vitu vingi sana. Kuna masuala ya mahusiano na pia kuna mvurugano wa kampuni kama unavyoona mimi na Maya mbilinge mbilinge zetu.
Ni nyingi.
Kila mtu ni mjuaji mule ndani.
Alafu mbona ndani nashangaa kitu kimoja. Mafahali wawili wanakaaje zizi moja? Kwa Kevin alishinda kabisa kutafuta mtu ambaye wewe na Maya vichwa viwili vibovu akavikutanisha pamoja. Hivyo vichwa sijawahi kuviamini.
Na ndio maana nimekwambia ile ilitokea for emergency. Mimi sikutakiwa kucheza kama Nice. Sawa, ilitokea emergency na ndio maana mimi nikafanya nikaingizwa. Yes.
Kwa ikawa shida. Mbilinge mbilinge ni nyingi sana.
Lakini kitu ambacho namshukuru Mungu kiukweli, mimi sikutarajia. Mashabiki walinipokea sana kuniona, wakasema kwa nini hujamuingiza Tina? Tina amefiti. Umeona? Yani nilienjoy, yani nilienjoy sana. Yani kwa nini? Hata hivyo sema kwa nini bosi hakuniweka jamani? Kwa nini umeona mashabiki sasa hivi wanavyonishangilia? Lakini hivyo kazi mbili mbili na kwa sio kweli, kwa sababu nilikuwa na shoot huku sikutakiwa tena kukuwepo. Kwa hiyo ilivyotokea ile emergency kwa ikanibidi tu mimi niingie mule ndani nicheze. Lakini nashukuru Mungu nimepokelewa vizuri na mashabiki. Wamenipa pongezi kuwepo mimi mule na wamesema yani kumechangamka. Yes.
Kuna namna watu walikuwa wamemisi Tina yule ambao walikuwa wanamuona kwenye mtoto wa bosi, ndio maana huku ilikuwa shida. Oh, hizi movies za katikati hapa Tina tumemuona ni mstaarabu mstaarabu sana. Hatujamuona Tina wa mbilinge mbilinge. Makofi, maneno, masonyo, matusi hatujayaona yale. Kuna namna walikumisi.
Ni kweli. Alafu unajua kwamba ni kama director au producer, unajua kila character ambayo inatoka inamwangalia mtu. Kama mimi producer wangu au director wangu ameshajua kwamba nikimweka Tina nafasi hii anafiti vizuri sana. Nikimweka nafasi hii Tina atacheza, lakini kwa viwango ambavyo sio navitaka mimi. Unajua kila mtu na character yake. Umeona? Na kama umeniangalia mara nyingi sana huwa director au producer mimi wanapenda sana kuniweka nafasi ya roho mbaya kwa sababu na fit na mimi najijua naiwezea. Mshaniona? Na ndio maana mimi kila character inayokuja hapa movie kubwa mimi lazima niweke kwenye roho mbaya. Lakini kuna bado natafuta sikuweka kwenye roho mbaya.
Uliwekwa kwenye mwanamke mpole, mstaarabu.
Yes. Yani so mpole sana, so mstaarabu. Yani niko size ya kati.
Katikati.
Yes.
Kuna namna watu wanataka kukushindanisha kati yako wewe na Maya kutokana na zile character zenu ambazo kuna kama design zinaendana fulani.
Ni kweli zinaendana, lakini mimi na mimi kuna vitu ambavyo kila mtu kamzidi mwenzie. Umeona? Mimi Tina nitabaki kuwa Tina na Maya atabaki kuwa Maya siku zote.
Lakini mashindano unayaona. Hapa alitakiwa kae fulani, msimweke fulani.
Yes, mashabiki lazima waongee kwa sababu mashabiki wao wanapenda vitu vizuri. Umeona? Wanajua kabisa ukimweka bwana Maya hapa anafiti. Ukimweka Tina anafiti. Au hapa ukimweka Maya hataweza kufiti vizuri. Tina anafiti vizuri. Kwa hiyo yani huwa sisi wanadonta huwa tunapendaga sana kusikiza maneno ya mashabiki. Tunaishi humo.
Tukizungumzia Madam Boss ama Boss Lady, tukiangalia mule ndani vituko ni vingi sana. Kuna wambea mule ndani, watu wanasikiza umbea wa watu wanakuja kusambaza nje. Kuna mvurugano, kila mtu anatamani kuwa juu ya mwenzie. Yaani mimi natamani kuwa juu, huyu anatamani kuwa juu, huyu anatamani kuwa juu. Kwa Tina, nini hasa kajifunza baada ya kuitazama Madam Boss jinsi ilivyo na inavyoenda?
Nimejifunza vitu vingi sana. Pia kuhusiana kuhusu masuala ya mahusiano sana sana. Kwa sababu pale kama ulivyoona kuna vitu viwili, kazi na masuala ya mahusiano.
Mahusiano.
Kuhusu masuala ya mahusiano,
Huyu anamtaka huyu, huyu hamtaki, huyu anamtaka huyu, huyu hamtaki.
kama mimi maumivu yangu, mwanaume wangu anaweza akasafiri hata kwa miezi mitatu, minne, mitano. Afu unajua sisi watu ambao tumeolewa tuchukulie hivyo, mwanaume wangu anakaa miezi mitatu, mimi ni mwanamke na miemko sijamuona.
Hujamuona.
Afu ukiangalia kama umefuatilia kulikuwa kuna Jofu pale.
Fanya sana
Kwa hiyo yes, nikasema Jofu hapa hapa, si unajua mimi ni mwanamke na miamko yangu.
Haina haja ya mambo mengi.
Kwa nini nisimalizie kwa yule kaka? Kwa hiyo the way nilivyokuwa naishi na Jofu, kama umeona, nilikuwa na jinsi tunavyoendelea nilikuwa nazidi kumpenda na kuwa na feeling, yes.
Mapenzi na
Mwanzoni nilikuwa nafanya naye kwa sababu sikuwa na mtu wa kufanya naye.
Umeona? Kwa hiyo alipoingia kwenye maisha yangu, siku zinavyozidi kwenda nikaendelea, yes, nikaendelea kufanyaje?
Unaendelea jinsi alivyo.
Kumpenda. Nikazama na mimi moyo wangu nikaamua kumpa yeye.
Nini hasa umejifunza kwenye engo ya mapenzi humo tuingie?
Nimejifunza kwamba katika ndoa sisi tuwe wavumilivu kwa sababu moja, Jofu alimleta dada yake pale, sawa, alimtambulisha kwamba yeye ni dada yake, lakini mwisho wa siku mimi akaja kunikataa. Umeona? Anataka awe na ni mke wake. Mimi akanikataa, akaniacha kwenye matana na mimba yake.
Yule naye tuchukuliaje? Alikuchukulia kama naniliu. Kwa nini aseme dada yake afu kumbe ni mchepuko?
Ili kumfanya pale apate kazi. Na ndio maana akamleta pale.
Sawa.
Kwa hiyo hakuwa na jinsi. Mwanamke wake kwa sababu alikuwa hana kazi. Kwa hiyo akamleta pale kwa kigezo kwamba yule ni dada yake.
Sawa sawa. Natamani tufahamu kitu kimoja. Ishawahi kutokea hii scenario? Mtu anakwambia huyu ni dada yangu, kumbe ni mwanamke wake, ila hawezi kukutambulisha kama mwanamke wake kutokana na anahisi atakupoteza ama kuna kitu atakipoteza kwako.
Kiupande wangu sijawahi kukutana nayo hiyo changamoto kwa kweli. Nisiseme uongo, sijawahi.
Ikija kutokea nini hasa utafanya? Hatua kweli.
Sijui hata nitafanyaje. Nitakaa kimya tu, sasa nitafanyaje?
Kuna namna ile inabidi tufunge vibobo twende tukapigane.
Haya maisha bwana ni ya zamani bwana, yashapita. Mimi sipo hivyo. Yaani kama nikikuona wewe namna hiyo, mimi naachana na wewe kwa sababu wanaume wapo wengi sana.
Oh yeah. Sawa sawa. Maana sasa hivi una muda.
Yaani sina muda wa kulilia mapenzi. Kusema kulilia mapenzi? Nishapita huko, nishavuka.
Okay. Tuizungumzie bado natafuta. Kuwa na mahusiano na Kelvin, bado mama kumuona Kelvin sio mwanaume sahihi, kumshusha, mambo yakawa mengi, na kati wewe moyoni mwako ulimpenda japokuwa uliona hana maisha yoyote. Kwako umejifunza nini hasa?
Nimejifunza vitu vingi. Unajua kuna wakati sawa ni wazazi, lakini pia huwa wanakosea. Inabidi pia muda mwingine tuwasikilize sana wanaume zetu. Umeona kama sasa hivi nimempoteza Kevi. Umeona? Mama yangu sasa hivi ndo anaanza kujua kwamba yeye ana makosa, amenikosea mimi mtoto wake. Umeona? Na kila siku alikuwa ni mtu wa maneno kumfukia Kevi nini nini, kama umeona pale, yani vitu vilikuwa ni vingi sana.
Maneno yalivyokuwa mengi,
Umeona? Mimi kwa sababu yule ni mzazi, mzazi ni mzazi tu siku zote. Umeona? Lazima nimheshimu. Na nikiambiwa kwamba ni kati ya Kevi na mama yangu, yani katika labda katika yani sawa kimovie movie, lazima nimchague kwa mama, kwa sababu mama ni mzazi, ila anakosea. Sawa. Yaani hata ufanyaje mama yako hata akiwa chizi, mzazi ni mzazi siku zote. Na mwanaume ni mwanaume, ndio ni sawa, lakini unaweza ukasema bwana wanaume wapo wengi naweza nikapata, umeona? Ehe.
lakini huwezi kupata kama yule.
Naelewa, lakini siwezi kumpoteza mama yangu kwa sababu ya mwanaume. Najua mama yangu ananikosea, lakini mzazi ni mzazi. Nisije nikapata lazi bure au lana.
Kuna ile kauli moja niliwahi kuisikia sehemu, anasema mama yako anakupenda kwa sababu alikuzaa, ila mwanamke au mwanaume wako anakupenda kwa sababu ya jinsi ulivyo. Hajui umezaliwa vipi, hajui umelelewa vipi, lakini anakupenda jinsi ulivyo. Hauhisi kwamba ule upendo ambao umekuja baada ya kukuona umeshakuwa ndio sahihi kuliko ule upendo ambao umekuja kutokana na alikuleta duniani? Asingekuleta duniani asingekuwa na shida na wewe.
Ndiyo, kwa namna moja ama nyingine lazima tufikirie hilo. Yaani hilo ni la umuhimu sana. Yes.
Kwa tunaweza kusema Kelvin alikuwa na umuhimu wake japokuwa mama ana umuhimu.
Yaani wote wana umuhimu sana sana sana.
Ila tunashindwa kuchagua. Sio kweli.
Wote wana umuhimu, tufanye wote wana umuhimu. Nimeshindwa kuchagua, wote wana umuhimu.
Sawa sawa. Lakini mama ndo kashaamua.
Kama mama kashaamua sasa si ndo basi tena. Lazima nimfuate mama kwa sababu mzazi ni mzazi. Kama Kevi ameshaamua kuondoka katika maisha yangu, sawa aende akatafute mwanamke mwingine kwa sababu wanawake ni wengi. Na kama umeona kashapata mwanamke.
Na mwanamke yes, kwenye mahusiano.
Yes, Kwa hiyo na maisha yake na mimi nipo na maisha yangu. Hivyo.
Tukimtazama mule ndani, Kelvin ni mwanaume wa aina gani kutokana na ile scenario ya maisha ambayo yeye anaishi?
Kiukweli mtu ambaye amepata kuwa na mahusiano na Kevi ni mpongezi kwa sababu Kevi ni mwanaume fulani hivi ambaye mcheshi, mkarimu, umeona, sio mwongeaji sana, ni mtu wa vitendo. Ushaona? Kwa hiyo yani nampongeza sana huyo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye ni mchapakazi, kiukweli anawasikiliza watu hata kama akiwa ni msanii wake. Unajua kila mtu ana mapungufu yake. Hata akikosea, bwana tajiri umekosea. Nini mtu wa kusikiliza, ni mshikaji kiukweli. Nashukuru Mungu mimi bosi wangu ni mshikaji, nini tunaongea naye. Kwa hiyo hivyo yani alopata mwanaume kama Kevi amejivunia, yani apewe maua yake.
Amejivunia maua yake mengi.
Yes.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwenye hii First Love season ya pili, tumesikia na wewe umo za ndani sasa hivi.
Hey, inshallah mtaniona.
Tujiandae.
Mjiandae.
Lakini comment unaziona?
Naziona nasoma.
Kuna namna watu wanamisi sana Loveness. Nyinyi ambao mliwahi kufanya naye kazi, hamjamisi uwepo wa Love?
Love sisi tuko naye mbona?
Hatujamuona lakini.
Sisi tuko naye.
Okay. Mnazungumza naye.
Tunazungumza naye kila siku na hata leo yupo.
Mara mwisho kuongea naye?
Leo asubuhi.
Comment anaziona?
Anaziona of course.
Nini anazungumza kuhusiana na yeye kama mbaki yake? Watu wanatamani kumuona Loveness amerudi na anafanya kazi na Donta TV kama ilivyokuwa mwanzo.
Sio Loveness yupo. Sawa?
Sio kwamba akatoka Donta.
Hey, yupo, yes, yupo.
Oh yeah, okay.
Umeona? Na hii kazi hii kama ulivyoona First Love, Loveness ya kuwepo. Umeona? Na mimi hujaniona. Kwa hiyo sio kila movie Loveness yawepo au Tina awepo. Kuna movie zingine hawamuhusu, yaani hawahusiani kabisa.
Na kuna movie nyingi Tina alikuwa yupo kabisa mpaka tunasema Tina kafukuzwa.
Sasa hapo umenielewa.
Oh yeah. Kwa maana kuna kazi ambazo zitakuja tutamuona Love amerudi.
Yaani kazi ni nyingi sana na Loveness yupo.
Oh yeah.
Yes.
Sawa sawa. Nena jambo na mashabiki ambao wanatamani kuona ile bato yenu kati yako wewe na Love, wameimisi sana. Wanatamani kumuona Tina akiwa na Love wanafanya ile bato yao sasa ya maneno. Maana Love ni mnyonge, sio mtu wa kuongea. Ila bidada hapa nakujua yani. Ukimpa mawili tu ameshanywea mpole. Natamani wazungumzie kitu watu uambie.
Labda niwaambie mashabiki zetu kama mlivyosema ada kwamba mmemiss Loveness. Na pia huwa wanasomaga comment. Loveness huwa watu wanasema kwamba Tina Loveness wakiigiza ndo yani tunapenda.
Kama competitor fulani hivi kazi.
Yes. Kwa hiyo mimi ninachoomba mashabiki zetu wavute subira kwa sababu hii kazi ya First Love sisi hatufanyaje? Haituhusu. Kwa hiyo kuna kazi nyingine inakuja. Mtaniona mimi na Love.
Sawa sawa. Sawa. Mimi niseme asante sana.
Nashukuru na wewe.